Uyakumbuke yale majaribu ambayo macho yako yaliyaona, majaribu makuu ambayo Mungu alikutendea. Usiwe ni mtu ambaye unapenda kusahau mambo ambayo Mungu alikutendea kipindi cha nyuma. Ukiwa ni mtu ambaye unasahau mambo ambayo Mungu alikutendea kipindi cha nyuma, hautaweza kupata nguvu ya kushinda kwa mara nyingine. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unakumbuka kwamba Mungu aliwahi kunitetea, Mungu aliwahi kunipigania, hata litakapoinuka jingine, na kuambia utashinda, maana unayo silaha ya kwamba kipindi cha nyuma Mungu alinitetea, hata sasa Mungu ndiye atakayenitetea. Neno la Mungu linasema katika Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 19 ya kwamba uyakumbuke yale majaribu ambayo macho yako yaliyaona, majaribu makuu ambayo Mungu alikutetea. Yakumbuke ishara na ajabu ambazo Mungu alizitenda katika maisha yako. Siku moja Daudi akawa anakwenda kupigana na Goliati. Israeli wote walikuwa wameshindwa, vita ilikuwa ni kubwa sana, lakini Daudi akamwambia Sauli ya kwamba nilikuwa nikichunga kondoo wa baba zangu, akaja dubu, akaja simba, wakaja wanyama wakali na ni wa hatari sana, lakini Mungu wa mbinguni akanitetea. Sasa sikiliza Sauli, Mungu ambaye aliyenitetea dhidi ya simba na dubu ndiye Mungu atakayenitetea dhidi ya huyu Mfilisti asiyetahiriwa. Tazama, Daudi anakwenda kupigana na Goliati na anaweza kumshinda, lakini unaangalia kabla ya kwenda kupigana na Goliati alikumbuka kipindi cha nyuma kwamba Mungu aliwahi kumtetea, na huyu Mungu ambaye aliwahi kumtetea akasema ndiye atakayemtetea hata wakati huo ambaye anakwenda kupigana na Goliati. Ndivyo ambavyo hata wewe unayenisikiliza, kumbuka yale matendo makuu ambayo Mungu aliyatenda katika maisha yako. Utakapokumbuka matendo makuu ambayo Mungu alitenda katika maisha yako, majaribu ambayo uliyoyapitia, ishara na ajabu na miujiza ambayo ulikutana nayo, utapokea nguvu mpya. Itakapoinuka jaribu utaweza kulishinda. Utakapopita katika wakati ambao ueleweki, Mungu aliyekutetea katika wakati ambao ueleweki ndiye atakayekutetea katika wakati mwingine ambao ueleweki utakapokuwa umeinuka.